Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za waja wema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za waja wema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sheikh Muhammad bin Ayub na historia yake kwa ujumla. Kama tulivyoahidi kuwa tutaleta historia za mashekhe wakubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kusubscribe channel yako pendwa ya Neema ya Uislamu ili usipitwe na simulizi zijazo. Bado kuna mashekhe wengi tutawaleta katika simulizi kama vile Sheikh Suleiman bin Mbwana, Sheikh Muhammad bin Bakar na wengineo. Hivyo basi, kama bado hujasubscribe channel yako ya Neema ya Uislamu, basi gusa neno subscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamis bin Kombo ni shekhe mmoja mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Shekhe huyu kabila lake ni Msegeju na asili yake ni mtu kutoka katika kijiji cha Moa hapo jijini Tanga. Mwaka 1911 baba yake alihamia kutoka Moa na kuelekea Mwambani huko huko katika jiji la Tanga kwa mjomba wake Sheikh Kuges. Nia na madhumuni ya kuhama baba yake alikuwa ni kwenda kutafuta ilmu kwa Sheikh bin Sero bin Hassan. Baada ya muda alihamia katika kijiji cha Mnyanjani kwa mzee Nyange, na mwaka 1916 akafanikiwa kuoa hapo hapo katika kijiji cha Mnyanjani. Na ulipofika mwaka 1917, ikiwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, dunia ikanawiri, dunia ikapata mwangaza kwa kuzaliwa shekhe huyu tunemzungumzia, Sheikh Muhammad bin Ayub. Shekhe ambaye ilmu yake imezagaa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, yani Afrika nzima kwa ujumla. Hivyo basi, Sheikh Muhammad bin Ayub amezaliwa mwaka 1917 katika kijiji cha Mnyanjani. Na kama tujuavyo, baba yake ni Sheikh Ayub bin Khamis na mama yake ni Amina binti Uthman. Kwa kiasi kikubwa Sheikh Muhammad bin Ayub utotoni mwake alilelewa na mama yake Bi Amina, kwa kuwa baba yake alikuwa ni mtu wa kuisambaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika pande mbalimbali. Alipofikisha umri wa kuanza kusoma Sheikh Muhammad bin Ayub, babie ndiye alikuwa shekhe wake na alimsimamia vilivyo ndivyo kabisa hadi akaiva kwa kiasi kikubwa, na waliendelea na masomo hadi pale baba yake alipopatwa na mauti. Jukumu la malezi yake Sheikh Muhammad bin Ayub likahamia kwa baba yake mdogo ambaye alikuwa akiitwa Sheikh Mustafa Gasia Mzee Mamboleo, maarufu kama Mlele. Hapo akakulia katika makuzi mema na ya adabu kabisa. Moja ya tabia zake Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa ni mkarimu sana na ni mwenye upendo kwa watu wote bila kubagua.
Na katika kitu ambacho kwa wavutia wengi katika historia ya Sheikh Muhammad bin Ayub ni pale sanadi ya ilmu yake inaponasibishwa kutoka kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa ndiyo shekhe wake wa kwanza hadi kufika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yani Sheikh Muhammad bin Ayub amesoma kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ni Sheikh Ayub bin Khamis, naye amesoma kutoka kwa Sheikh bin Sero, naye amesoma kutoka kwa Sheikh Ali bin Abdallah Al-Mazrui wa Mombasa, naye kasoma kwa Sheikh Ahmad Zai Dakhlan, mufti wa Makka kwa wakati huo, naye kasoma kwa Sheikh Uthman bin Hassan Ad-Dimiyat, naye kasoma kwa Sheikh Isa Al-Barawi, naye kasoma kwa Sheikh Ahmad Al-Basri, naye kasoma kwa Sheikh Salim Al-Basri, naye kasoma kwa Sheikh Abdallah bin Said, naye kasoma kwa Sheikh As-Sayyid Umar Abdurrahman Al-Basri, naye kasoma kwa Sheikh Muhammad bin Abdullah At-Tabari, naye kasoma kwa Sheikh Al-Muhaqqiq Ibn Hajar, naye kasoma kwa Sheikh Al-Muhaddith Ibn Hajar Al-Asqalan, naye kasoma kwa Sheikh Abu Bakar, naye pia kasoma kwa Sheikh Abu Zaid Al-Marwan, naye kasoma kwa Sheikh Abu Ishaq Al-Marwazi, naye kasoma kwa Ibn Suwayj, naye pia kasoma kwa Abu Said Al-Almas, naye kasoma kwa Al-Muzan, naye pia kasoma kwa Al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, na Imamu Shafi'i kasoma kwa Imam Malik, na Imamu Malik naye amesoma kwa Nafi', na Nafi' naye kasoma kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, na sahaba huyu naye kasoma kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam naye kasoma kutoka kwa Jibril alayhi salam. Ya salam. Lakini mbali na sanadi hii, Sheikh Muhammad bin Ayub alisoma pia kwa baadhi ya mashekhe wa zama zake ndani na nje ya Tanzania. Ulipofika mwaka 1962 aliamua kuhamia rasmi katikati ya mji wa Tanga na akafikia kwa shemeji yake aliyemwolea dada yake Sheikh Suleiman Faraji, ambaye alikuwa akiishi barabara ya 10, na hapo akaanza kufundisha barazani mwa nyumba ya shemeji yake. Baadaye akahamia barabara ya 14 kwa mzee Mwafumba, akaendelea kutoa taaluma kwa umma uliomzunguka. Mwaka 1963 akahamia barabara ya 16 na kuendelea kutoa ilmu kwa wakazi wa Tanga, na katika mwaka huo huo alihamia pia barabara ya 18 na baadaye kuhamia Msambweni barabara ya Madina. Mnamo mwaka 1957 kukaundwa taasisi ya kuwapa nguvu na umoja walimu wote wakubwa wa wakati huo iliyotambulika kwa jina la TAMTA, yani Tanganyika Muslim Teachers Association, yani TAMTA. Taasisi hii ilisajiliwa rasmi mnamo tarehe 5 Oktoba mwaka 1955 na kupewa hati ya usajili yenye namba SO 1950. Hapo ikatangazwa rasmi nchini Tanzania na nchi jirani.
Hapo akaanza kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Ilipofika mwaka 1964, chuo hicho kilichaguliwa kimataifa na kupewa namba 192. Mnamo mwaka 1957, Sheikh Muhammad bin Ayub aliteuliwa rasmi kuwa mudiri wa TAMTA na akaendelea kuiongoza taasisi hiyo hadi pale alipofariki mwaka 1997. Ewe Allah, tunakuomba umrehemu shekhe wetu huyu na ulijalie kaburi lake ni bustani miongoni mwa mabustani ya Janna. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kusudi kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.